Karibu katika Twende Jikoni, na leo wakali wako wa kitaa ndio hawa hapa wapya kabisa. Mimi naitwa Alan Joseph Njowele na mwenzangu
Naitwa Sharifa Makope.
pamoja tuko hapa leo kukukaribisha katika mahanjumati mazuri. Wengi mnaweza kama nifahamu mimi kama MC ama mwimbaji ama mtu ambaye anajihusisha na masuala ya burudani, na mkazani katika ratiba yangu sina wakati wa kuingia jikoni. Wewe Sharifa unataka kwa
Mimi kama mnavyonijua, mimi ni mwigizaji wa Bongo Movie. Napatikana katika tamthilia za Tanzania, Bongo Movie. Kwa hiyo karibuni leo mtakuwa na mimi na mwenzangu hapa katika kipindi chetu cha Twende Jikoni.
Sawa sawa. Na kwa pamoja basi leo tumewaandalia pishi zuri, nalo ni wali maua ambao utakuwa na rangi kidogo. Alafu kuna maini hapa tuko nayo ambayo haya yatafanywa roast, bibie roast.
Yeah.
Tumekutana na vitu vya Kizulu leo. Na tuna spices hapa mbalimbali, tukiwa na nyanya, tuko na hoho, tuko na vitunguu, tuko na karoti zenyewe, tuko na vitu vingi ambavyo kwa pamoja vinatengeneza pishi letu la leo ambalo linaitwa wali wa maua pamoja na maini roast.
Wa maua.
Mimi nina hamu ya kuwaonyesha watazamaji hivi tulivyo navyo hapa kuvipeleka jikoni. Wewe hauna?
Na hamu sana, natamani wajue wali wa maua unapokuwa.
Naam, basi kwa haya na mengine mengi, baki hapo hapo kwenye runinga yako usitoke, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tunakupeleka jikoni. Haya hayawi hayawi, tumerejea sasa. Mama mimi na hamu, wewe huna?
Mimi mwenyewe nina hamu kweli ya kuona hilo pishi.
Sawa, na nadhani mchele bado haujaoshwa eh? Yeah, basi kwa tuna main recipe ni mchele.
Bado huo.
Mimi naomba kama chef mwenzio nikukabidhi wali we wako, sio?
Kwa hiyo umeamua kunikabidhi wali?
Wali we wako ndio. Wali we wako, maji yako pale.
Sawa, haina shida.
Namna hiyo. Hivi Sharifa, sasa uko unaenda nanili? Movie yenyewe huwa mnafanya fanyaje yani kwenye movie?
Sisi kiukweli mimi kwanza cha kwanza huwaga sipendi sana mtu anavyoamini kwamba waigizaji huwaga wanaigiza hadi kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Yaani hicho kitu mimi ndio huwaga kinaniumizaga kichwa. Kwa nini wahisi hata kwenye mahusiano? Eti unaweza ukakuta mtu ukimpenda anahisi unamuigizia.
I guess ndo unajua uigizaji si ndo kawa. Yaani ndo hata mimi mwenyewe of course kama mwimbaji huwa naamini waigizaji ndio hiyo ndio lifestyle yenu. Kwa tofauti ni nini hapa?
Kwa hiyo hata wewe unaamini hivyo?
Sisi ndio tunachokiona, tunasema unasikia unaamini unachokiona.
Hapana, unajua mtu unapokuwa mwigizaji sio kwamba eti ndio hata kwenye maisha ya kawaida. Ni sawa sawa na mtu anapofanya kazi labda kwenye, ni sawa sawa na mtu hata anapopigana ngumi labda.
Ufanye chap chap na nisubiri hilo kwa ajili yao.
Pale anakuwa yuko kazini, sasa haimaanishi kwamba akitoka pale anaenda kupiga watu.
Okay.
Kwa hiyo hata sisi tunavyoigiza tunakuaga tu hivyo hivyo kwamba tunakuwa kazini, baadaye unarudi kwenye maisha yako halisi.
Sawa sawa.